Karibu mwanamichezo katika update mbalimbali za kimichezo. Leo ni siku kubwa ya kihistoria katika soka la Afrika. Leo ni siku ambayo wananchi wanakwenda kuandika alama kubwa katika taifa la Ghana, ambapo watakuwa wageni wa mchezo dhidi ya Medeama, hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tajiri ama GSM, bosi wa Young Africa, ameamua kufanya surprise kubwa kwenye kikosi hicho. Ahadi ile ambayo ilitolewa dhidi ya Simba wakashinda goli 5-1, wakaja wakatoa ahadi hiyo hiyo dhidi ya Al Ahly na wakaweza kutoa suluhu ya bao 1-1. Leo hii wananchi wamepokea ahadi nzito kutoka kwa GSM. Nje ya uwanja, tajiri Ghalib Said Mohamed na uongozi wa klabu hiyo umecheza mechi hiyo na wachezaji wao wakiwapa ahadi nzito ambayo ni sawa na ile ambayo waliwapa ilipocheza dhidi ya Simba na dhidi ya Al Ahly. Tanfootball tunafahamu kwamba endapo Young Africa itashinda, kila bao la mchezo huo litanunuliwa kwa shilingi milioni 100 na idadi ya mwisho ya mabao hayo kutakuwa na zaidi au ziada ya shilingi milioni 200. Ahadi kama hii imewahi kuwaponza Simba Sport Club ilipochapwa mabao 5-1, lakini Al Ahly pekee ilinusurika kwenye mtego huo ikiwanyima fedha ndefu wachezaji wa Young Africa ambao hawakuambulia kitu kwenye sare ya bao 1-1. Hata hivyo, Yanga inafahamu kwamba malengo yao hayo hayataweza kutimia kirahisi, kwani Medeama sio timu rahisi ikiwa nyumbani. Rekodi zikionyesha kwenye mechi zao tatu za nyuma za ligi ya mabingwa wameshinda zote dhidi ya Remo Stars goli 1-0, Horoya wakawafunga goli 3-1 na CR Belouizdad wakafungwa goli 2-1. Mabosi wameamua kutia mzigo mzito shilingi milioni 100 kila bao, lakini pia ushindi wowote wa kuanzia bao moja, bao mbili, bao tatu, zaidi ya hapo kutakuwepo na nyongeza ya ziada shilingi milioni 200 kamili cash. Simba walikula goli 5-1, Young Africa wakapata milioni 500 kwenye bonus hizo, lakini pia wakaongezewa ziada ya shilingi milioni 200 zikatimia milioni 700. Leo hii iwapo Young Africa wataibuka na ushindi wa bao moja, bao mbili, ushindi wowote ule, kila bao litakuwa na thamani ya shilingi milioni 100. Lakini ni mechi ngumu, mechi dume. Medeama wakiwa nyumbani wamekuwa na matokeo mazuri katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio wepesi wa kupoteza katika ardhi yao ya nyumbani, lakini wananchi pia wamekuwa bora sana katika michuano hii ya kimataifa, hasa wanapocheza katika ardhi ya ugenini. Licha ya kuwa mchezo uliopita dhidi ya CR Belouizdad walipoteza, lakini pia waliweza kumiliki mchezo. Leo Ghana kuna kazi. Leo dakika 90 zitakuwa za moto. Jana amenukuliwa kocha Miguel Gamondi akisema leo ushindi ni lazima. Wachezaji wana morali, wachezaji wanaotaka mchezo. Young Africa wanataka kubounce back kutoka kwenye ile learning track ambao walipoteza wakasuluhu. Sasa wanahitaji alama tatu muhimu ili waweze kujiweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa bado wanaamini wanaweza wakatoboa. Ni dakika 90 pekee ambazo zitakuwa za jasho na damu kwa wachezaji wa Young Africa ili kuweza kucheza hatua ya robo fainali. Iwapo watapoteza mchezo wa leo, safari na matumaini yao yanaweza kuwa yamefikia hapo, lakini chochote kwenye soka kinaweza kutokea. Mpira ni dakika 90. Maajabu ya soka yamewahi kutendeka. Tumeshuhudia timu ambayo imewahi kucheza Pele, Neymar Junior ikishuka daraja nchini Brazil.